Uhali gani mwanamichezo, karibu sana. Ni siku nyingine ikiwa ni Oktoba 20 mwaka 2023, na kutana na wewe kwenye Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, kuweza kuzitizama habari mbali za kimichezo ambazo zimepewa kipaumbele na kuandikwa zaidi kwenye kurasa za magazeti ya siku hii ya leo. Karibu sana tuweze kutizama habari mbalimbali siku hii ya leo. Bwana, siku ya jana ilitolewa taarifa ya Ali Kamwe kupigwa faini ya shilingi milioni 1 kutokana na kukashifu maamuzi ya marefari kwenye mechi mbali mbali, na hii imetolewa na bodi ya ligi ambapo ndio wanahusika kusimamia, lakini pia kuweza kutoa adhabu kama hizi. Na Ali Kamwe ameweza kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika waraka mrefu zaidi, na nitapita na waraka huo ili kusudi uweze kusikia ni nini ambacho ameweza kukisema mapema siku hii ya leo. Anasema mwelevu mmoja aliwahi kunena, majaribu ni njia mojawapo ya Mwenyezi Mungu kuzungumza na mja wake, na ni kweli kwa 100%. Ni wewe tu kutega sikio lako, kufumbua macho yako na kuruhusu moyo wako kusikia, kuona na kujifunza kwenye majaribu hayo. Kwangu nimeitizama adhabu ya shilingi milioni 1 niliyopewa na bodi ya ligi kama njia ya Mungu kutaka kuzungumza na mimi kuhusu kazi yangu. Kupitia adhabu hii nimesikia maneno mengi mazuri na mabaya kutoka kwa watu niliowategemea na nisiowategemea. Pia adhabu hii imenionyesha kwa namna kipekee mahaba mazito walionayo mashabiki wa Yanga kwangu. Na tatu, adhabu hii imenifundisha ukubwa wa taasisi ninayoifanyia kazi. Nimejifunza kwa nini Yanga iliitwa timu ya wananchi. Niseme asante Mungu na nikutie moyo unayesoma ujumbe huu, huenda kuna gumu, jaribio kubwa unalipitia asubuhi ya leo. Amini kuwa hiyo sio adhabu kutoka kwa Mungu wako, ni yeye mwenye nguvu, Alfa na Omega, anazungumza na wewe. Usilitizame kwa upande mmoja wa maumivu. Fungua sikio, macho na moyo wako, utasikia, utaona na utaelewa kwa nini Mungu amekupa jaribio hilo. Kuna hiki kisa nilichokisahau. Mtu mmoja aliyekuwa akipitia maumivu kwenye ndoa, siku moja aliamka usiku wa manane na kumuomba kwa machozi Mungu ampe furaha na ndoa yake yenye amani. Kesho yake kulipopambazuka, mwenza wake akafariki. Yalikuwa ni majibu ya maumivu kutoka kwa Mungu, lakini yalimaanisha mwanzo mpya, mwanzo wa kuipa furaha na amani aliyoiomba, kwa sababu Mungu alishajua haviwezi kupatikana kwa mwenza aliyekuwa naye. Na vile unavyochagua kuyatazama mambo pindi unapopitia kwenye majaribu, utaanza kuyaona maisha kwenye picha tofauti kabisa. Asante wananchi kwa mahaba yenu. Shilingi milioni 1 ni fedha nyingi mno, lakini ilikuwa ndogo sana pale 200 zenu zilipoungana. Asante sana my brother Jimmy Kindoki kwa kusimamia zoezi hili. Nimesikia lugha yako ya upendo kwa sauti ya ukimya. Mzee wa Mokoto Bilinasi, asante pia kwa meseji yako. Wananchi wameshalimaliza hili kwa pamoja, daima mbele nyuma mwiko. Yes, hiyo ni meseji kutoka kwa Ali Kamwe mara baada ya kupigwa ile faini, wanayanga wamejitolea kumchangia. Lakini kuna comment hapa wanasema nini? Jacob Mbuya anasema kaka, tuweke nyimbo yetu bwana. Anasema adhabu ya kwanza tu tena milioni 1 umetoa makala. Je, ikiwa milioni 2 utaandika volume ya vitabu wewe? Anasema acha kutia huruma kaka, leo ni sikukuu ya dunia, iliyotokea imetokea na yana sababu. Karibu kwenye sherehe ya wapenzi wa mpira, uburudishe moyo wako. Anasema akizingua tena refa, weka picha na weka wimbo wa Enjoy Your Juice, akikupiga faini tunalipa tena. Yes, hiyo ni meseji kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenda kwa msemaji wa klabu hiyo Ali Kamwe, au sio bana? Asante sana kwa kuwa na mimi kila hatua. Asante sana kwa kuungana na sisi, endelea kuwa na sisi siku zote ili kusudi uweze kujua na kusikia mengi zaidi kutoka hapa.